Hii ni Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto unatafuta saa. Hii huwa ni ishara ya kurithi jambo. Hivyo katika mfumo wa maisha yako kuna kitu kinaweza kikajitokeza kikakufanya ukaachiwa kitu ambacho utakiendeleza ama utakisimamia mpaka kifanikiwe ama kifike katika hatua nyingine mpya ili kiweze kuwanufaisha na wengine pia. Kwa hiyo kuna kitu ama jambo unaweza ukaachiwa ulihakikishia kwamba linasogea ama linaendelea na kufika hadi mwisho, lakini pia linatimia kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi. Lakini pia huwa ni ishara ya maisha yako kuwa na mambo mengi ambayo yanakujengea hofu kubwa sana. Kimsingi inachotakiwa ni wewe kuwa makini, lakini pia baadhi ya mambo ambayo unahisi sio ya lazima sana kuwepo ama sio ya msingi sana kuwepo, basi hakikisha kwa namna moja ama nyingine unayatolea nje ama tunasema unayapunguza, ili uweze kuwa na msimamo wa kitu kimoja, lakini pia uweze kuondosha hofu kubwa ambayo inakuwepo miongoni mwako. Kwa hiyo jitahidi kabisa kuweza kurekebisha mazingira yako mapema ili uweze kuondokana na hofu hii. Lakini pia huambatana na ishara ya kutokubali kosa lako, jambo ambalo ni baya sana, lakini pia ni kitu ambacho kitakufanya uendelee kuwa na msongo wa mawazo, lakini pia utahangaika katika mfumo wa nafsi yako, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye hukubali kwamba jambo ulilolitenda ni kosa. Pengine kuna watu ambao wanakuambia kwamba umekosea 1 2 3, lakini wewe hutaki kukubali kabisa. Yaani hutaki kukubali, lakini pia hutaki kuweza kubadilika. Kwa hiyo unaamini ulichokitenda ni sahihi. Hichi ni kitu ambacho kitafukuza watu wengi sana katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kitapunguza imani kwa watu ambao walikuwa wamekuamini, lakini pia kitakufanya ukose furaha kwa sababu wewe sio mtu wa kukubali makosa yako uliyoyafanya. Kinachotakiwa ni kukubali ili uwe huru na ukubali kurekebisha pale ambapo unahisi umekosea ama ulienda kinyume kwa bahati mbaya na wala sio kwa kusudi. Niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine, na Mungu akubariki.